Jiandae kubadilisha marafiki, hata kama ni ndugu zako, kwa maana ndugu zako, marafiki wanatafsiri unakoenda. Ukikubali kuwa mtu wa kawaida, utakuwa mtu wa kawaida. Kijana, sikiliza, ndoto yako, ulicho nacho ni wewe ndio unakijua, unajua unakoenda. Jihadhari sana na marafiki ambao wamekuzunguka, wale ni mashabiki. Inawezekana ulikuwa na rafiki darasa la 7 chekechea, lakini saa hii uko chuo una marafiki wengine. Ukimaliza chuo ukienda kazini marafiki wengine, ukihamishwa ni marafiki wengine. Ndivyo ilivyo kwa kijana anayeenda mbele. Utabadilisha watu zaidi ya 1000, kwa sababu kila unayekaa naye haendi unakokwenda, na kila mahali unakokwenda kuna vita. Vita ndio inawashinda vijana, wanarudi kufanya ya ovyo. Sikiliza, vita yako sio ya damu na nyama, vita yako ni ya kiroho. Kama unaweza kuhudhuria shuleni miaka 7 lakini huwezi kuhudhuria maombi, kama unaweza kula chakula kila jioni lakini maombi yanakushinda, hata kama hujui kuomba, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Yesu nisimamie, Yesu nisimamie, Yesu nisimamie maono yangu, hata kama sioni njia ya kutoka, naomba njia unionyeshe, naomba njia sahihi, naomba watu sahihi, naomba unihamishe vituo, usiniache sehemu moja mpaka nikazoeana na mtu, mpaka tunaanguka wote, mpaka tunafanya dhambi moja wote, anachokipitia na mimi nakipitia, nataka nitengane naye, hii ndoa nataka niivunje niweze kutembea. Ni ngumu kuachana na rafiki yako, ni ngumu kuachana na kundi lako, lakini achana nao ili uende mbele. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, achana na makundi ambayo hata kama wanafanikiwa hawaendi na wewe. Mpira una wachezaji 11, uwe mfungaji, inategemea kila siku wewe unafunga. Usikubali kufungwa kila siku. Kama umefungwa miaka yote, kuanzia upako huu wa leo, funguka, usifungwe goli tena. Jaribu kutoa hata sare, jaribu kutoa sare. Yani maana yake ukienda kwenye biashara hutapoteza, hela yako itarudi. Ukienda kwenye kazi hautapoteza, lakini angalau imekuwa sare, watoto wanakula, baba yako anavaa. Katika jina la Yesu Kristo, maono makubwa ulio nayo yafunguke ili Mungu azungumze naye.